Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube akaunti ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
The spiritual eye.
It is a time. Anga limefunguka kwa ajili ya wewe kupaa. Huu ndio wakati wenyewe. Go! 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 New dimension. Let it go arise. Rebraka paradia. If you can speak in tongues, speak in tongues. Nguvu bado ipo, nguvu bado ipo. Inapita hadi kule mwisho, hadi kule mwisho. Unajazwa. Can you raise up your voice and receive the power of the Holy Ghost? Rabakatanda rabakai, rabakashonda raba. Oh yes. Kama unaandika, andika
If you are writing down
ramani na neno la unabii juu ya mwaka 2026.
the map of the prophetic word for the year 2026,
Neno utakalolipokea leo
the word you shall receive today,
ambalo ndio pumzi itakayokuongoza katika mwaka 2026.
which is your breath to lead you through 2026.
Namba 1 ni neno la kinabii linaloashiria alama ya kuwepo kwa Mungu katikati yako.
One, it is a prophetic word which marks a sign of having God amongst you.
Kila yanapotamkwa maneno haya ni tafsiri ya wazi ya kwamba Mungu yupo katikati ya wanadamu.
Every time these words are declared, it means openly God is amongst the people.
Haiwezekani kutendeka chochote
It's impossible for anything to come to pass
kama hivi ninavyovisema kama Mungu hayupo katikati.
if what I'm going to say, if God is not amidst.
Hii ni kukuambia ya kwamba 2026 Mungu atakuwa katikati yako.
This is to tell you that 2026, God will be amongst you.
Mungu atatembea pamoja na wewe.
God will walk with you.
Namba 2, neno utakalolipokea
Second, the prophetic word you're going to receive
ni alama ya upendo mkuu wa Mungu kwa wanadamu.
is a sign of the greatest love of God to man.
Yaani kile utakachokisikia
That whatever you're going to hear,
ni tafsiri ya wazi Mungu amefunua pendo lake.
it means openly God has manifested his love.
Amedhihirisha upendo upitao kawaida ya wanadamu.
He has manifested love beyond measure upon men.
Yaani kwa tafsiri nyingine, haiwezekani kuyaona haya nitakayoyasema leo.
In other words, it's impossible to see what I'm going to say tonight
Is until God reveal his love.
mpaka pale Mungu anapolifunua pendo lake.
Neno utakalolisikia
The prophetic word you're going to hear, and that what God is going to release for you to hear,
na kile Mungu atakachokiachia ukisikie, ambacho kitakuvusha kutoka 2025
that will take you over from 2025
kwenda 2026, ni tafsiri ya uwepo wa upendo wa Mungu katika maisha yako.
to 2026, that interpret the presence of God in your life.
Namba 3, neno utakalolisikia
The third, the word you're going to hear,
na kile ambacho Mungu anaenda kukiachia ukisikie kama alama ya kuvushwa
and that what God is going to release for you to hear is a sign to be got over.
ni tafsiri ya udhihirisho wa wana wa Mungu.
That means
Ni tafsiri ya udhihirisho wa wana wa Mungu.
the interpretation of the manifestations of the pen of God.
Ni tafsiri ya wazi
In the interpretation openly,
ya kwamba mwaka 2026
that in 2026,
Mungu ana mpango wa kuwadhihirisha watoto wake.
God has a plan to confirm his children.
Hivi utakaovisikia ambavyo ndio tafsiri ya kutembea na mwaka 2026,
The one you're going to hear now, that means walking with God in the year 2026,
hakuna mwingine anaweza kuvipata
no one else is going to have them and walk with them except it comes from God, except the Son of God.
akatembea navyo isipokuwa ametokana na Mungu, isipokuwa ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo neno Utakalolipokea ni tafsiri ya wazi ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu na ni wakati wako wa kudhihirishwa.
So the word you're going to receive is openly means that you are the son of God, and this is your appointed time manifested.
Utadhihirishwa kwenye huduma, utadhihirishwa kwenye ndoa, utadhihirishwa kila mahali, kwa sababu ni tafsiri ya kudhihirishwa.
You manifested in the ministry, manifested in marriage, manifested everywhere. Because that is the interpretation of being manifested.
Hey! Walijaribu wakati fulani wana wa giza
At some point, the sons of darkness tried to enter themselves,
kuigiza haya utakayosemewa wewe, lakini Mungu akawa top,
to pretend what you're going to hear. But God was above,
akadhihirisha ya kwamba yeye ni mkuu.
and God manifested his mighty.
Najua unatamani usikie ni nini.
I know desire to hear what it is.
Hakuna mwana wa giza anaweza kwenda kutembea kwa viwango utakavyotembea na wewe.
Not the son of darkness can go to walk in your dimensions.
Hey! Hallelujah!
Hallelujah.
Hata wanaologa watachanganyikiwa, maana imeandikwa hazitanguai ishara za waongo na kuwatia waganga wazimu.
Amen. Amen. Amen.
Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Hallelujah!
Amen. Amen.
If you see a man moving with this sign,
Ukiona mtu anatembea na alama hizi,
is a sign, is a son of God.
ni ishara kwamba ni mwana wa Mungu.
And is a sign is about to manifest.
Ni ishara kwamba anakwenda kujidhihirisha.
There are people who will manifest in their businesses.
People watajidhihirisha katika biashara zao.
There are people who will manifest in their marriage.
Watu watadhihirishwa.
Hey, the time of manifestation of the sons of God.
Ni wakati wa kudhihirishwa. Ni wakati wa udhihirisho wa wana wa Mungu.
Mashando robokotaya bahata.
Masanda rokobosita rakabasire.
If you see these two things around,
Ukiona mambo haya mawili yakitokea,
it's a sign of the sons of God.
ni alama ya wana wa Mungu.
You are lucky because you are part of them.
Wewe una bahati kwa sababu ni sehemu ya hiyo.
You are part of it.
Wewe ni sehemu ya hiyo.
2026, you will manifest.
Mwaka 2026 utadhihirisha.
Mashando robokota.
Setebasika rokosi.
This ministry will manifest.
Huduma hii itadhihirisha.
Marai bokotaya bahates.
Rokobosile. Yede.
Sijui kama unaendelea kuamini.
I don't know you continue to believe.
Sijui kama unashangaa wengine wanasema amina sana.
I don't know, surprise what's going on.
Lakini haya mawili utakayoyasikia ni kwa ajili ya watoto wa Mungu, kwa ajili ya kudhihirishwa.
But the two things I want to hear for your children God, for manifestation, manifested in your study, manifested in their ministry, manifested in their children.
Watadhihirishwa kwenye masomo yao, watadhihirishwa kwenye huduma zao, watadhihirishwa kwenye uzao wao. And I will prove to you.
Nitakuthibitishia.
Maana nikitangaza nitaendelea na somo.
Because if I declare, I'll continue the subtopic.
I have to give you an anger.
Inapasa nikupe hamu.
Hiki ni nini evangelist anakizungumza?
What is this evangelist talking about?
There is no any son of darkness
Hakuna mwana wa nguvu ya giza
can manifest to the dimension you will manifest.
anaweza akadhihirika katika namna ambayo wewe unakwenda kudhihirika.
Wako watu wanatumikia waganga, waambie bye bye, maana watakuwa na nguvu na wewe.
Some people are serving native doctor. Tell them bye bye, they shall not power with you.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen.
Taa zao zitazimwa na taa yako itawaka.
Their lamp will be put out. Your lamp will be light.
Oh, mbinu zao zitakomeshwa na mbinu yako itapita, maana Bwana amekukusudia wewe uwe miongoni mwao.
Their plan will be abolished. Their strategy will go up. Because God wants you to be among them.
There is no any son of darkness
Hakuna mwana wa nguvu ya giza ambaye atadhihirisha katika mwaka 2026.
that can manifest. 2026. There is no witchcraft.
Hakuna uchawi, hakuna nguvu ambayo itawashinda watoto wa Mungu,
There is no power that can overtake the man of God. Because it's a time for manifestation.
kwa sababu muda wa kudhihirishwa.
Hey, if you see these two signs, that's a prophetic word for you.
Hey, ukiona ishara hizi mbili, ni neno la nabii kwako, ni alama ya udhihirisho.
It is a sign of manifestation. Hey, ninapenda huu muda tunaouendea.
Hey, I love the time we are going to.
Hey, hey, Maribo Sakaya Bahata.
Hey, hey,
Farao alijaribu kujionyesha, lakini Mungu alijionyesha mkuu kuliko miungu ya Farao.
Pharaoh tried to manifest himself, but God manifested greater than the God of Pharaoh.
Oh! Wachawi wanajaribu kujionyesha juu ya kina Petro na kina Yohana, lakini Mungu alijiinua akawa mkuu zaidi yao.
The wizards tried to manifest themselves about Peter and John. God raised.
Na wewe ndio unaunganishwa hapo.
Amen. Amen.
Oh my God, my Lord
Amen.
Jesus.
Yesu.
I know you want to know,
Najua unatamani kujua, lakini muda haujawazia.
but the time is not yet ready. Number 4.
Jambo la nne,
In fact, if it's a time of manifestation,
hakika yake ni wakati wa kudhihirishwa.
that these two things is what make Israelite to manifest.
Haya mambo mawili ni ambayo yanafanya wana wa Israeli wathibitishwe.
Kila Israeli walipokuwa wanapita namna hii, kila aliyekuwa anawasogelea alikuwa anajua hawa ni wa Mungu wa Ibrahim.
Every time, every place they were going, whoever came close to them, they knew these are the children of God.
Hata walipotaka kuwaloga walishangaa ulozi unakataa, maana hawa ni wana wa Mungu.
Even they wanted to bewitch them, they were surprised. So these are the children of God.
Na ndio maana Balaamu anasema hakika hakuna uganga juu ya Yakobo, wala hakuna uchawi juu ya Israeli.
The Balaam said, surely no witchcraft in the house of Israel.
Hey!
Amen.
If you see the journey of Israelite, my friend, these two things were around them.
Ukiona safari ya wana wa Israeli, rafiki yangu, haya mambo mawili yaliwazunguka.
And these two things were confirming that they are belonging to their God.
Haya mambo mawili yalithibitisha kwamba wao ni wa Mungu wao.
Na wanahusika na Mungu mkuu.
And were involved with the Almighty God.
Miungu mingine ni kazi ya wanadamu, lakini tunahusika na Mungu mkuu.
Other gods are work of man. But one were about the mighty God.
Na ndio maana hata walipotengeneza majanga kabla ya ibada hii, Mungu akawaonyesha hatujatoka kwenye ufalme wa ajabu.
Even when they made calamity before this day, God showed we are not from the family of.
Hey!
Amen.
Sema amina.
Amen.
I'm telling you, haya unaoenda kuyapokea
Ninakwambia, you have to, the words you have received
ndicho walichotembea nacho Israeli miaka 40 jangwani.
is the word took Israel 40 years in the desert.
Hata mataifa mengine yakaangalia,
Other nations were conspired.
yakaogopa, yakatetemeka.
They were afraid they were survived.
Mataifa mengine yalipoangalia yakashikwa na machale, yakasema huyu Israeli anatisha.
When the other nations saw, they were Israel is afraid.
Ni kwa nini? Walipokuwa wanatembea walitembea kama wana wa Mungu, na kila walipokanyaga Mungu aliwadhihirisha kwenye haya mambo makubwa mawili.
Why? Because they walk at the hand of God. Every place they went, God manifested in two areas.
Mwaka 2026 Bwana atakudhihirisha katika mambo haya makubwa mawili.
2026, God manifested in two major areas.
Sio kwamba Israeli walitembea nayo.
Not only Israelites walked with it.
Nitakuonyesha hata Yesu mwenyewe alihakikisha mitume lazima watembee nayo.
I'll show you, even Jesus made sure apostles walked with it.
You never speak you have God
Hauwezi ukasema kwamba una Mungu mpaka una alama hizi mbili.
is until you have these two signs. And that's what the Lord is about to speak for your life.
Na ndicho ambacho Mungu anakwenda kukuambia katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty terrible name of our Lord Jesus. Hallelujah.
Hallelujah.
Hata kanisa la kwanza ulitembea naye mambo mawili.
Even the early church walked these two major things.
Nitakapokuwa nafafanua baada ya kukijua.
When I clarify after I dedicate, say amen.
Sema amina. Namba ngapi? Haya, andika namba 4.
Right, number 4.
Hadi kwenye redio maadamu unanisikia wewe andika, ndo tunavuka wote.
Even on the radio, as long as you're listening to me, write down.
YouTube tunavuka wote.
In YouTube, we are crossing over together.
Kwenye TV tunavuka wote.
In television, we are together.
Usiachwe nyuma wewe.
Don't be left behind.
Hiki utakachokisikia ni alama ya kwamba Mungu hufanya kazi kwa niaba ya wanadamu.
That you're going to hear is a sign that God works on behalf of men.
You know, there are things we must do,
Unajua, kuna vitu ambavyo lazima tufanye,
but there are things is only God can do it.
lakini kuna vitu vingine ni Mungu pekee hufanya.
Lile neno utakalolisikia leo ni tafsiri ya kwamba Mungu ameamua kuingilia kati maisha yako,
The word you're going to listen to here today, that means God has started to intervene in your life.
alafu anaamua kufanya kile anachoweza kufanya tu.
And he started to do what only he can do.
Yaani kwa tafsiri ya kwamba hata ungetumia nguvu zako namna gani isingewezekana,
Meaning no matter what your strength is, it's not possible.
lakini kwa sababu Mungu ameamua kuingilia kati, basi unashangaa yanawezekana.
But because God has intervened, you are surprised they are possible.
Kuna watu wamesoma muda mrefu hawafaulu, wanatakiwa wajue wanahitaji haya mambo mawili leo.
Some people study a long time, they never pass. They have to know they need these two things today.
Kuna watu wamejitahidi kuoa na kuolewa ikashindikana, yaani nguvu zenu zimeshika mwisho.
Some people try to marry, but they impossible. Your strength will come to the end.
Kila uliyemchumbia alikuacha, kila aliyekuchumbia alikuacha, kila kazi uliyopata ulifukuzwa baada ya muda.
Wherever you approach, left you. Whoever approached you, left you. In every job, you are fired.
Hizo zilikuwa ni bidii zako za kibinadamu.
Those who are personal efforts.
Sasa kwa neno utakalolipokea, manake Mungu anavaa mabuti mwenyewe, halafu anaingilia kati hiyo kazi yako, anaingilia kati wa uzao wako.
For the prophetic word, it means God will take on the gumboots and intervene in your work, intervene in your generation.
Wangapi wanasema Bwana akafanye kile tu anachoweza kufanya?
How many people say, let God do only what he can do?
Wamekuzuia kichawi muda mrefu.
They will stop you by witchcraft for a long time.
Mungu anataka aingie afanye kile tu anachoweza kufanya.
God wants to come to do only what he can do.
Kile utakachosikia baada ya dakika 10 zijazo
That which you're going to hear in the coming 10 minutes, it means
ni tafsiri ya kwamba Mungu anaenda kuonyesha nguvu zake
God is going to reveal his power amidst your life.
katikati ya maisha yako. Yaani maana yake ni nini?
What does it mean?
Utamuona Mungu akitembea,
You will see God walking life.
utaziona nguvu zake.
You will see his power.
Yaani huwezi kuyaona haya mambo mawili.
But you cannot see these two things.
Hey! Ni mpaka kuna Na nguvu za Mungu zimehusika.
It's until the power of God is involved.
Farao alipoona, aligundua hii sio nguvu ya kawaida.
When Pharaoh saw, he discovered this is not usual power.
Alijaribu kupima na wachawi wake na waganga wake, akaja kuhitimisha hichi ni kidole cha Mungu mwenyewe.
He tried to assess with his magicians and his astrologers, want to conclude it. This is the finger of God himself.
Hata alipojaribu kuwafuata kwenye bahari ya Shamu, Mungu alienda akamzika chini ya bahari ya Shamu.
Even when he tried to pursue them in the Red Sea, God went and buried him, drowned him under the Red Sea.
Ukienda kwenye makumbusho ya Misri
When you go to the museums in Egypt,
kuna mafarao wote unaowajua.
there are the tombs of all the pharaohs.
Yaani ukienda kule wanakuonyesha miili, sio picha.
When you go there,
Wenzetu wale wameifanya mizimu, unaiona hii huyu
it's not a picture. These are the body dried.
Farao Ramesesi yuko hapa amekaa namna hii.
All the pharaohs have been mummified.
Lakini kuna neno moja wanakuambia Wamisri wenyewe, wanakuambia katikati ya farao hawa kuna yule mmoja ambaye hayupo, ambaye alizimwa bahari.
But they tell you one word. Among this pharaoh, one is missing who was drowned in the Red Sea.
Yaani hawajaokoka, hawamjui Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
They are not born again. They don't know God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Lakini wanakuambia hawa mafarao unaowaona hapa kuna mmoja hatukuwahi kumpata.
But they tell you, this pharaoh you see, one of them can't be found.
Kwa nini?
Why?
Alizikwa.
He was drowned.
Atakaye kufuatilia mwaka huu atazikwa.
The one who follow you up this year will be buried.
Sema amina katika jina la Yesu.
Say amen in the name of Jesus.
Atakaye kufuatilia kwa uganga, kwa uchawi, atazikwa, atazikwa.
We will locate you with witchcraft. Will be buried. Will be buried.
Haya mambo mawili utakayoyaona, simama.
These two things we're going to say.
Ni tafsiri ya wazi ya kwamba umefanywa kuwa alama.
It means openly that you are made a mark.
Yaani sio tu una nguvu za Mungu zinaonekana kupitia wewe,
Not only power of God is seen through you, but you are made a mark.
lakini umefanywa alama. Maliko sika bahati.
Sereba sika roko bobosi.
Leo upite kwangu,
Two. Yes.
leo upite kwangu, ninataka niguse pindo lako Yesu. Come on. Leo upite kwangu. Sema leo, leo. Inua mikono, sema leo. Leo upite kwangu. Ninataka niguse pindo lako Yesu. Leo upite kwangu. Sema leo, leo upite kwangu. Leo upite kwangu. Ninataka niguse pindo lako Yesu. Leo upite kwa oh, leo, leo, leo pite kwangu. Bwana Yesu leo, leo upite kwa leo, leo upite leo pite kwangu. Ninataka uniguse pindo lako Yesu. Leo upite kwangu. Inua mikono yako.
Raise your hands.
Nataka uwe na imani kumwambia Bwana niko tayari kulipokea hilo neno.
I want to have faith. Tell God, I'm ready to receive that word.
Rika my Lord Bosai. Mwambie Yesu, hii ndio nitakayotembea nayo mwaka huu mzima.
Tell Jesus, this is going to take me the whole year.
Hey! Na lazima nipokee.
And I must receive.
Lazima nipokee.
I must receive.
Navuka nayo.
I cross over with it.
Ninapotangazwa na kuhani, anaponivusha ninavuka nayo.
As declared by the priest, when he make me to cross over, I cross over with it.
Bado dakika tatu, mwambie Yesu navuka nayo.
There are 3 minutes, tell God I'm crossing over with it.
Pokea hadi kwenye mifupa yako.
Receive even on our bones.
Omba kwa imani.
Pray by faith.
Mwambie Yesu ninalipokea hili neno.
Tell Jesus, I receive the word.
Kwa kuwa umelituma, na nimesikia, navuka nalo, navuka nalo, navuka nalo, navuka nalo, navuka nalo, navuka nalo kwenye huduma yangu, navuka nalo kwenye uzao wangu, navuka nalo kwa watoto wangu, navuka nalo kwa jina la Yesu.
Because you are sending it, and I've heard, I am crossing over with it. I'm crossing with it. I'm crossing with it. I am crossing with it. I am crossing with it. I am crossing with the word. In my ministry, I cross with it. In my generation, I cross with it. My children, I cross with it. In the name of Jesus, let me be alive.
Likawe hai, likawe hai, likawe hai, likawe hai.
Let be alive. Let it be alive. Let it be alive.
Isaya sura ya 8,
Isaiah chapter 8.
sura ya 8 ule mstari wa 18.
Isaiah chapter 8, verse 18.
Isaya sura ya 8 mstari wa 18.
Isaiah chapter 8 and verse 18.
Angalieni, mimi na watoto hawa niliopewa na Bwana tu ishara na ajabu katika Israeli zitokazo kwa Bwana wa majeshi, yeye akae katika milima Sayuni.
Amen. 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 Amen.
Angalieni, mimi na watoto hawa, mimi na watoto hawa niliopewa na Bwana tu ishara na maajabu, tu ishara na maajabu, kwa mamlaka niliyopewa ya kikuhani, kwa neema ya kimadhabahu na upako wa Roho Mtakatifu na nafasi ya kikuhani nilionayo, ninakuingiza sasa mwaka 2026, na kuingiza sasa mwaka 2026, na kuingiza sasa mwaka 2026, na mwaka wa ishara na maajabu, the year of sign and wonders.
Amen. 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 You are the signs and wonders. Amen. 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 Amen.
2026, we are sign and wonders.
Amen.
2026, Baruka Shakaba, we are sign and wonders.
Amen. Amen.
We are sign and wonders.
Amen. Amen.
2026, we are sign and wonders.
Amen.
We are sign and wonders. We are sign and wonders. We are sign and wonders in my ministry. Pray, pray, pray. Mwaka wa ishara na maajabu. Mwaka wa ishara na maajabu kwenye uzao wako, kwa watoto wako.
Ribo Shatayaba. We are the sign and wonders. We are the sign and wonders in the name of Jesus. Lisetelebara Yeteliarabaka Ribo Shatayaba Yandaboko Yatayaba Uriabaka Lesakata Yakatabaraha Yatabarabaha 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 Yadabokosia Yadabo Yadiata Yatosia Yatayaba Yatua Yakatabaya Yetelebaka Rakotelia Yesekete Riabakayaba Rekete Yanokoria Yatakapa Yatoriata Yanekapayade Yendeliabaka Uriamashaka.
Pokea. Ruka nenda. Ruka nenda. Ruka nenda. Mwaka wa ishara na maajabu. Ishara na maajabu. The year of sign. The sign and wonders. We are sign and wonders in ministry. We are sign and wonders in family. We prophesy. We declare, we declare. Baruka Shakata. Pray, pray, pray. We are for sign and wonders. RGCM, you are for sign and wonders.
We are the sign and wonders.
Woman of God, you are for the sign and wonders.
We are the sign and wonders.
2026 will be a sign and wonders.
Oriamashaka Oriamashaka Yatabaraha Yatoriaba and wonder everywhere, every place.
Barika Bahasho. Pray, pray, pray. You shall be a sign. You shall be a wonder. You shall be a sign in your ministry. You shall be a sign in your family.
Irabasha Araboko Lesuya Yanamaka Yatokotoria Yanderebokoria.
How can you be quiet? How can you be quiet?
I am the sign and wonders in my family, in my nation. Area Mashaka, Ribo Shakata, Ribo Saka, Aridisia will be the sign and wonders. Oria Mashaka, Yatakabaya, Yentekeria, Yeteria Maka, Lasakata, Yandoboko, Likoria Masa. Mimi ni ishara na ajabu kwenye uimbaji wangu, kwenye utumishi wangu, kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu. I am the sign and wonders. Lekushienema, alakatayaba, reketeriama, ribosha, riboboboboshai, ayaba, yatokoto, yakato, leketeriama, rakashataba, rikoriama, riketeriama.
We are a sign and wonders. Hey, hey, where Boshana prophesy.
Kwenye huu uchumi mimi ni ishara na ajabu. Yetelia, andokosia, yanderebosaya, leketeria.
Ongea na malango ya mwaka.
I am a sign.
Yaambie nimekuja kama ishara.
Yes.
Nimekuja kama ajabu.
Nimekuja kama ajabu.
Unapoenda kazini Januari, nakuja kama ishara.
Nimekuja kama lekete.
Unapoenda kwenye huduma yako, unaenda kama ishara.
Robokosia, Lekete itashindwa tena.
I am a sign and wonders. I am a sign and wonders.
Andokosia yamata.
In the name of Jesus. Mwambie Yesu asante kwa kunifanya ishara na maajabu.
Tell Jesus thank you for making me a sign and wonders. For making me a sign and wonders.
Kufanya watoto wangu ishara na maajabu.
To make my children sign and wonders and wonders.
Njoo wakati unaomba.
When you are praying, when you are praying,
Njoo wakati unaomba. Ijulikane hii 2026 ya kwamba nimekutana na wewe.
let it be known this 2026 I've encountered you.
Ijulikane ya kwamba nimetoka kwenye madhabahu yako.
Let it be known I've come from your altar.
Sijatoka kwenye miungu.
I'm not coming from God.
Ijulikane nimetoka kwenye madhabahu yako.
Let it be known I come from your altar.
Nipe alama.
Give me a sign.
Nifanye ile alama.
Let I do the sign.
Na umeshanifanya.
And make me a sign, and make me a sign.
Hey, hey.
Let it show that I'm made with you. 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 Let it show that I made with you.
Can I hear you?
Let it show. Let it show.
Can I hear you?
Let it show. Let your power show. Let it show. Let it show. Lord, let it show that I'm with you. Lord, let it show that I'm with you.
Kati ya mwaka wa mafanikio wa kutembea na Mungu,
Among the years of success in working with God,
this year will be the best in your life.
huu utakuwa ni mwaka bora zaidi katika maisha yako.
Maana unajazwa sasa, unaguswa sasa, unapakwa mafuta.
Because now you are filled, you are touched now, you are anointed with the oil.
Yesu akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika, kuwatangazia mateka uhuru wao.
Jesus said the Spirit of the Lord is upon me, because he anointed me to preach the poor good news, to announce the year of the Lord, the acceptable year of the Lord, to declare the captives their liberty.
Mafuta haya unaopakwa na Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya ishara na miujiza kwenye ndoa yako, kwenye biashara yako, kwenye utumishi wako.
The anointing anointed by Holy Spirit is for the signs and wonders in your marriage, in your business, in your ministry.
Receive, receive.
Pokea, pokea.
You are here to bring revival. Wengine naona wanamiminiwa.
Others I see they're being poured.
Bwana ananiambia nawatenga kama wafalme,
The Lord is telling me he's separating them as kings so that they can be a ruler in their offices in 2026.
wakawe watawala kwenye ofisi zao mwaka 2026. Wengine wanatiwa mafuta wakawe wainjilisti.
Others are being anointed. Goosebumps.
Unapakwa mafuta, unapakwa mafuta juu ya kichwa chako, juu ya uinjilisti ulionao, ualimu ulionao, uchungaji ulionao, utumishi ulionao.
You are being anointed. You are being anointed upon your head about the evangelism that you have, the teaching that you have, the pastorhood that you have, the ministry that you have.
Naona mwingine anapakwa mafuta, mafuta ya mali, mafuta ya mali.
I hear another person being anointed. Anointing of wealth. Anointing of wealth.
Mungu amekuamini kama mtu atakayesimama na ufalme wake.
God has trusted you as a person that will stand with his kingdom.
You are a kingdom financer.
Yani wewe ni,
Umetiwa mafuta kuanzia leo, kila utakachoshika kitakuwa na matokeo kwa jina la Yesu.
you have been anointed from today. Anything that you will touch shall have impact in the name of Jesus.
Hey, woman of God, receive Holy Spirit.
Pokea Roho Mtakatifu.
Receive Holy Spirit.
Pokea Roho Mtakatifu.
Receive Holy Spirit.
Pokea Roho Mtakatifu.
Receive the anointing.
Pokea mafuta.
Anointing of the Holy Ghost.
Mafuta ya Roho Mtakatifu.
Online.
Kwenye online.
Kwenye TV.
In the TV.
Move.
Gusa.
Move.
Tembea.
Move.
Tembea.
Move.
Tembea.
Move.
Tembea.
Wanakwaya, pokea sauti mpya.
The choir member. Receive new voice.
Pokea ndimi mpya.
Receive new tongue.
Pokea neema mpya.
Receive new grace.
Huu ni mwaka mafuta ya Roho Mtakatifu ya kuleta wimbo.
This is the year. The anointing of the Holy Ghost to bring new song.
Wimbo mpya.
New song.
Wimbo mpya.
New song.
Wimbo mpya.
New song.
Wimbo mpya.
New song.
Receive.
Pokea.
Receive.
Pokea.
Receive.
Pokea.
Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube akaunti ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
The spiritual eyes.
It is a time. Anga limefunguka kwa ajili ya wewe kupaa. Huu ndio wakati wenyewe. Go! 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 New dimension. Let it go rush. Rebraka paradia. If you can speak in tongues, speak in tongues. Nguvu bado ipo, nguvu bado ipo. Inapita hadi kule mwisho, hadi kule mwisho.